Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umlinde binti yangu popote alipo, asikutane na madhara yoyote. Popote alipo awe salama. Wewe tu ndo unayeweza kumlinda na kutegemea wewe peke yako. Ya Rabbi nisaidie.
Nataka niekee movie ya Mume Mchawi kipande cha 8.
Kipande cha nane bado hakijatoka, labda nikuwekee cha saba.
Haya, niekee.
Waima.
Naam.
Yaani hapa mimi nahisi njaa.
Mhm.
Yaani mama ameondoka kaenda sijui sokoni kasahau kupika nyumbani.
We.
Hapa nahisi njaa. He. Kwa sasa hapa mimi naona kama vile nikale kwa shangazi.
Eh. Wewe unataka uende kwa shangazi yako?
Eh.
Hujui kama yule ni mchawi?
Ah, mimi siamini mambo hayo. Mambo ya kishirikina siamini.
Hujaona matukio yaliyopita hapa siku za nyuma?
Siamini, naona kama vile michezo tu ya kawaida.
Yaani unachokitafuta utakipata. Mama yako yupo sahihi sana kukataza kukaa karibu na shangazi yako. Eh. Kwa hiyo utakipata unachokitafuta. Wewe nenda.
Mimi kwa kwanza ngoja nikale kwanza.
Haya poa.
Njaa hapa.
Wewe nenda.
Marahaba mwanangu, jambo?
Salama, sijui wewe.
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Uko salama kabisa?
Ah, nashukuru Mungu.
Ah, sawa. Huku unaelekea wapi?
Huku naenda kwa mjomba mara moja.
Basi sawa, ukirudi utamsalimia mama.
Haya.
Eh, mwanangu umeona Zuberi?
Umemwona?
Mzima kabisa pale.
Eh, nasikia ametibiwa na mzee Kasongo.
Eh, acha bwana.
Sasa hivi amepona kabisa.
Hivyo.
Mm.
Da, namshukuru Mungu. Lakini na wewe ujifunze.
Ah, mimi nipo makini.
Ujifunze kweli kweli.
Mm.
Maana sio jambo dogo lile. Siwezi kukubali mwanangu apotee. Lazima nikamtafute. Mbona nafsi yangu ina sita? Kutakuwa kuna usalama huko mbele.
Mdogo wangu simuoni. Nikimuuliza Rahimu ananiambia kwamba mama mimi mwenyewe sijui alipo. Sasa atakuwa kaenda wapi mdogo wangu jamani? Ah. Hebu ngoja niende kwa hivi.
Wifi. Wifi yangu jamani, karibu sana.
Asante wifi.
Karibu wifi, yani miaka muda umeenda kweli, yani sijakuona.
Ah, wifi jamani, mimi mwenyewe pia mpaka ni yani nimewamisi nikasema leo nije kuwaona.
Yani karibu kabisa, yani siku nyingi unajua.
Wifi. Mimi mwenyewe mpaka nikasema jamani leo nikaone wifi yangu jamani. Nilikuwa namuulizia mdogo wangu, nikajua kafika huku wifi.
Wifi. Kwa hiyo toka umekuja hujaonana naye?
Na siku kama ya tatu hivi. Nyumbani pale hayupo. Watoto wanasema mama hawaoni siku ya tatu, na mimi mwenyewe pia nimefika pale kweli sijamkuta.
Wifi wewe acha tu. Mimi huyo wifi hata sijaonana naye. Kwa sababu kuna mambo yalitokea hapa nyumbani kwangu. Mambo ambayo yalinichafua kabisa. Yaani kwa sasa hivi yani kila mtu yuko kivyake.
Kwa nini?
Kuna vitu wifi vilikuwa vinanitokea hapa nyumbani kwangu. Yaani vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinaweza kabisa. Yaani vitu ambavyo nilikuwa sivielewi kabisa kwenye maisha yangu.
Yaani kivipi yani?
Wifi, ni masuala tu ya ushirikina. Mpaka mimi mwenyewe wakaniita mchawi. Kwa hapa huyo wifi sina mahusiano naye kabisa, yani hatuelewani kiufupi.
Imekuwaje mdogo wangu kabadilika hivi?
Ndio hivyo wifi, binadamu aga tunabadilikaga.
Mganga, kama jinsi nilivyokueleza kwamba mimi nina ndugu yangu na huyu ndugu yangu ana shida kweli kweli. Kwa hiyo nimeamua kumleta, ndio huyu hapa. Kwa hiyo mtazungumza, uangalie namna gani ya kumsaidia. Mimi yule jirani yangu kabisa bwana mganga. Sawa? Kwa hiyo jirani, huyu ndio yule mtaalamu niliyokuambia. Kwa hiyo muelezee shida zako zote, usifiche kitu. Usifiche kitu. Sawa? Basi bwana mganga, mimi nawacheni. Jirani, mimi ngoja niwache sababu nina mambo mengine. Tutawasiliana. Utanipa mrejesho basi. Haya. Haya.
Shika na ueleze matatizo yako kimoyomoyo. Una matatizo makubwa sana mtaani kwenu, unajulikana kama wewe ni mchawi.
Ndiyo mganga, ndiyo kabisa, na ndio maana nimekuja hapo uweze kunisaidia nionekane kabisa na hili tatizo.
Umefika kwa mganga Kata Ngolongole, kwa hiyo utasaidika, ila kuna masharti.
Masharti? Sawa.
Nahitaji pembe lenye nyoya katikati.
Mbona masharti ni magumu hayo?
Unaonekana una matatizo ya kijini mahaba mahaba. Basi hata tiba zako zinahitaji kimahaba mahaba. Hivyo basi naomba mzigo niondomole. Mambo ya hamu.
Mganga, hayo masharti siyawezi kabisa. Na kama ndio hivyo basi mimi naondoka. Nitakuwa nimeshinda mimi.
Unaondoka? Hey. Na ukirudi hapa lazima nikupe masharti magumu zaidi. Tena sitokuondomola tu, nitakuondomola mchana kupe tena njia panda. Ae, umekatilisha mizimu.